Baada ya msanii Harmonize kumtumia mpenzi wake Kajala kama video vixen katika baadhi ya kazi zake za muziki, hatua hiyo imeibua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki, ambapo baadhi ya mashabiki wameonyesha kutoridhishwa na uamuzi huo wa Harmonize kumtumia Kajala kwenye kazi zake. Kufuatia mjadala huo, Harmonize ameonekana kujibu kwa njia ya ujumbe aliochapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema, "Najua hizi video huwa namlazimishaga." Kauli hiyo imezua tafsiri tofauti kwa mashabiki, wapo wanaoona kama ni mzaha, huku wengine wakihisi ni majibu ya moja kwa moja kwa wale ambao wanamkosoa yeye kumtumia mpenzi wake kwenye kazi zake tofauti tofauti. Harmonize siku chache zimepita, wimbo wake wa mwisho unaitwa Wewe. Harmonize ameshuti akiwa yuko na Kajala, lakini pia ukiacha hivyo kwenye ngoma mpya ambayo ameshirikishwa na Kusah, nazungumzia Kama Sio, Harmonize pia ameonekana na Kajala, lakini pia kuna kazi nyuma ambazo pia video vixen alikuwa ni Kajala. So Harmonize ana nyimbo zaidi ya mbili tayari ameshaonekana na Kajala, na wengine wakiona kwamba si uamuzi mzuri, inaondoa ladha ya video, lakini pia wengine wakiamini Harmonize kufanya hivyo inaongeza ladha ya video na watu kwenda kutamani kujua ni nini ambacho amekifanya na Kajala. Katika ujumbe ambao Harmonize ameuandika kwenye page yake Instagram, ameposti video akiimba verse yake kwenye ngoma ambayo ameshirikishwa na Kusah Kama Sio, na kuandika, "I have been there and done that, nobody got my wife figure, I swear on my mama," kwamba nimekuwepo na sijaona mtu mwenye shepu au figa kama mke wangu, na hapa kwa jina la mama, my wife you are the best to the point I don't know what part exactly as gentlemen and wise, nasikia raha sana kukusifia. Yaani mpenzi wake ama mke wake ni mzuri sana, inafika hali ambayo yeye mwenyewe hajui ni pati ipi ndo nzuri kuliko nyingine. Yani anaona kwamba ni mzuri kwa ujumla. Yeye kama mwanaume yani anajisikia raha sana kumsifia. Tupo katika dunia ambayo maisha yanatupelekesha mpaka hukumbuki mara ya mwisho kumwambia mpenzi wako I love you, ila ukiona crown ndo unasema da, hii gari naipenda. Kila nitakapopata nafasi nitakukumbusha how I love you, sing for you forever, nitakuimbia siku zote. Najua hizi video namlazimishaga tu. Hebu wadau niambie, kama sio wife Kajala, nani angeweza kufanya hapa paonekane kweli Kingdom? Hapo anazungumzia wimbo wa Kusah ambao ameshirikishwa kule ndani. Story ya video ni kwamba kuna bidada ameandaliwa kuja kuimba kwenye eneo la kifalme, si ndio bana? Lakini anachelewa, so Harmonize na Kusah wanaimba, wanawaimbia wapenzi wao. Mwisho wa siku amecheza vizuri Kajala, amecheza vizuri pia Aunty Ezekiel upande wa Kusah. Kwa hiyo anakuuliza, kama si Kajala, nani angependezesha video hiyo paonekane kweli ufalmeni? Hebu niambie kwenye uwanja wa comment, wewe unavutiwa na Harmonize kufanya hivi, kumtumia Kajala kwenye video zake, au wewe uko upande wa wale ambao unaona si sawa? Kama ni sawa, basi niambie kwenye uwanja wa comment, utatoa na sababu. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti.